Jumla ya wageni 40,151 wameingia Zanzibar kwa mwezi wa Mei mwaka 2026, ikiwa ni ongezeko la asilimia 8.4 ikilinganishwa na wageni 37,038 walioingia nchini mwezi Mei mwaka 2025. Afisa tafiti kutoka Kamisheni ya Utalii Zanzibar, Hassan Amir Vuai, ametoa kauli hiyo wakati akiwasilisha takwimu za utalii kwa mwezi wa Mei mwaka huu 2026, huku bara la Ulaya likishika nafasi ya kwanza kwa kuingiza wageni 22,262 sawa na asilimia 55.4 ya wageni wote walioingia Zanzibar, ikifuatiwa na bara la Afrika lililoingiza wageni 9,899 sawa na asilimia 24.7, na bara la Asia likishika nafasi ya tatu kwa kuingiza wageni 4,542 sawa na asilimia 11.3.
Kwa mwezi wa Mei jumla ya wageni 40,151 wameingia nchini. Hii ikiwa ni ongezeko la asilimia 8.4 tukilinganisha na wageni walioingia mwezi Mei mwaka jana, na kwa kulinganisha na mwezi wa Aprili mwaka huu tumeona kuna ongezeko la asilimia 4.1. Tukiangalia kupitia mabara tunaona bara la Ulaya linaendelea kuongoza wageni wanaokuja nchini kwa kuchukua asilimia 55.4, likifuatiwa na bara la Afrika ambalo limekuwa na wageni asilimia 24.7, na bara la Asia limekuwa la tatu likiwa na wageni waliokuja kwa asilimia 11.3, na Amerika tuna asilimia 7.4, na bara la Oceania tukiwa na asilimia 1.1.
Dr. Stella Ngoma ni mhadhiri wa fani ya uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA, ameeleza manufaa Zanzibar kwa takwimu hizo.
Tukiangalia kwamba sasa hivi tunapata wageni wengi wanakuja direct flights kutokea kule wanakotoka makwao kuja kwetu hapa Zanzibar, asilimia 58.1. That is a good improvement, ni nzuri kwetu sie kwamba watu wanakuwa sasa ile kuogopa zile safari tunaita long haul travels za kukaa muda mrefu, lakini sasa hivi wanazo ndege ambazo zinakuja straight kutokea kwao kufika hapa kwetu Zanzibar. Economically speaking, yeye kwetu sie ni advantage. Lakini tuangalie pia kitu kimoja kwamba juzi rais wetu Mama Samia alienda Urusi na alipata mapokezi mazuri sana of the highest level. Mie mwenyewe nimesoma Urusi, kwa hiyo na understand kwamba ile mapokezi aliyopata mama ni of the highest level. Sasa na sisi kama nchi tunatakiwa tuifanyie kazi ile issue ya kusema we should attract more Russian visitors huku kwetu.
Baadhi ya wadau wa utalii kutoka taasisi za serikali nao walikuwa na haya.
Idadi ya wageni kwa mwezi wa tano kidogo ilipungua ukikompare na mwezi ambao tunatarajia kwenda nao ambao ni mwezi wa sita ambapo high season ndo inaanza. Kwa maana hiyo, kwa namna moja au nyingine tunatarajia ujio wa wageni kuongezeka, lakini vile vile hii inapelekea au inatokana na vile vile kuna some of hizi airlines vile vile tayari zimesha resume ruti zao. Kwa maana hiyo vile vile kwa matarajio kwa mwezi kuanzia mwezi wa sita na kuendelea, ujio wa wageni tunatarajia utaongezeka. Katika ndege ambazo zime resume ikiwemo ni Air France, tunategemea sasa hivi inaendelea kuja, lakini vile vile ndege kutoka Israeli, Israir nayo vile vile inaendelea kuja. Kwa maana hiyo tunatarajia kuanzia mwezi wa sita changes itaongezeka kwa asilimia kubwa.
Sisi idara ya uhamiaji, ukisema uhamiaji tayari moja kwa moja ushaongea wageni. Uhamiaji na utalii mtu yani unasema ni mapacha hawa, wanaendana. Kwa hiyo uhamiaji wao wana mchango mkubwa sana na mambo mengi wameyafanya katika kukuza huu utalii. Mojawapo, kamishna wa uhamiaji Zanzibar Hassan Al Hassan, hatua moja aliyoichukua kukuza au mchango wake alioutoa kuongeza tunasema kuongeza vitendea kazi na wafanyakazi wenyewe. Hivi mwaka jana tulipata askari wapya wengi tu kutoka depo na idadi kubwa walielekezwa entry point ambayo tunasema airport na bandarini. Idadi kubwa sana ilipelekwa huko.
Vile vile wakaongezwa tena kitengo cha visa. Kitengo cha visa nacho kinafanya kazi masaa 24 ili mradi tu tuone mgeni anapoomba visa yake isikae ndani ya siku 3 haijashughulikiwa. Kwa hiyo anapoomba visa yake ikipitiwa vizuri, hali ya usalama ikiwa iko vizuri, basi hapo hapo ile visa yake inatoka.
Hafla hiyo ya takwimu za utalii imetoa nafasi kwa waandishi wa habari kuuliza na kupata ufafanuzi wa baadhi ya changamoto zinazojitokeza katika jamii.
Kwa sasa hivi sisi tunakusanya takwimu za wazawa au Watanzania wote wanaokwenda katika vivutio. Tunakusanya kila mwezi na takwimu zipo. Kwa hivyo tunazo zile takwimu ambao kwa wageni wanaokwenda pale na kwa wazawa wanaokwenda pale.
Profesa Sembuja Haji Khatibu ni mtafiti kutoka Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA, ametumia nafasi hiyo kutoa ushauri juu ya hali inavyojitokeza katika miezi ya Aprili na Mei.
Sehemu za Zanzibar ni sehemu yao ya pili baada ya nyumbani kwao na hapa, lazima mwelewe ni destination. Sasa kuna wakati ule wa low season, kwa sababu hizo ni kwamba hata hii ni sekta ya utalii ni industry, na industry na yenyewe from the corporate point of view huwa wanakubali kipindi fulani pasiwe na activities zozote pale, ili waweze kufanya painting, wafanye kazi wapate training, wabadilishe shuka, wabadilishe kitu gani na wa change mandhari na ndo kama viwanda vyovyote. You see, kwa hiyo sio kwamba ni mbaya, ni hatari, hapana. Ni design ya uendeshaji wa hivyo viwanda duniani kote. Kwa hiyo kule wakati wa low season wao by design hawana shida tatizo lolote. Tatizo ni pale wanapokosa watalii wakati wa season. Hapo ndipo ndo inapokuwa ni tatizo.
Ofisi ya Mtakwimu Mkuu imekuwa na utaratibu wa kutoa takwimu za uingiaji wageni kila mwezi na huwashirikisha wadau kutoka taasisi mbalimbali. Sekta ya utalii ndio sekta kuu ya uchumi kwa Zanzibar, ikichangia asilimia 30 ya pato la taifa na ndio kinara wa kuingiza fedha za kigeni kwa asilimia 80 kwa hapa Zanzibar.